Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, parokia Rubya iliyopo kwenye wilaya ya Muleba katika mkoa huu wa Kagera. Parokia hii inapatikana kilomita 75 kutoka katikati ya mji wa Bukoba. Kihistoria, parokia hii ilianzishwa miaka ya 1904 ambapo Ukristo uliingia katika kitongoji hiki cha Rubya ukiletwa na wamisionari wa Afrika maarufu kama White Fathers na White Sisters. Walifika hapa kwa miguu wakitembea kueneza neno la Mungu. Na hivi sasa parokia hii ni kubwa sana, mtazamaji wangu. Kuna seminari na mambo mbalimbali yanayoinjilisha Ukristo wa kanisa letu. Hii ni misa maalum ambapo Mhashamu Baba Askofu Nestor Ntimanywa wa Jimbo Katoliki la Bukoba atatoa daraja ya upadre. Kwaya zitakazotumbuiza katika misa hii takatifu ya leo ni kwaya nne: kwaya ya Mtakatifu Cecilia, kwaya ya Mtakatifu Daudi, kwaya ya Mtakatifu Veronika na kwaya ya Mtakatifu Maria Goretti. Zimeshirikiana kwa pamoja kukuletea sifa za Bwana asubuhi hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, nikishirikiana na mpiga picha wangu pale Josias Chalanga. Kwa namna ya pekee kabisa tunaye Padre Romuald Mkandala kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Yeye ndio ametuwezesha kufika hapa na kusali na Wakristo wa parokia hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Rubya kutoka wilaya Muleba mkoa wa Kagera. Karibuni sana. Na mtazamaji, maandamano ndiyo yameanza kuingia kanisani leo ikiwa ni Jumapili ya pekee kabisa, tukisali na Wakristo wa mbali kabisa kutoka parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, parokia ya Rubya iliyopo katika wilaya hii ya Muleba katika mkoa huu wa Kagera. Na parokia hii ni moja ya parokia kongwe kabisa katika nchi hii ya Tanzania, na hapa inasemekana kwamba Ukristo ndio uliingia kwa mara ya kwanza katika kitongoji hiki cha Rubya, lakini Ukristo unaambiwa kwamba pia uliingia kwa mara ya kwanza kabisa katika mkoa wa Kagera mwaka 1892. Maandamano ndio yanaingia kanisani, kwaya zikiwa zimetangulia, na wamependeza kweli kweli, kwaya ya Mtakatifu Cecilia, kwaya ya Mtakatifu Daudi, kwaya ya Mtakatifu Veronika, Mtakatifu Maria Goretti, shirikisho la kwaya kutoka kanisa hili. Pengine usikie jinsi wanavyoimba vizuri kabisa. Misa hii ya upadirisho inaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Nestor Ntimanywa, Jimbo Katoliki la Bukoba, akiwa anasaidiana na askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba Methodius Kilaini. Kwa sasa ndio wanaingia kanisani, wamependeza kweli kweli.
Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta, nikawahubirie maskini habari njema. Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta, nikawahubirie maskini habari njema. Amenituma kuwaganga wale waliovunjika moyo, pia wafungwa nao mateka, ili wapate kufunguliwa. Nitangaze mwaka uliokubaliwa na Bwana, siku ya kisasi, kisasi cha Bwana Mungu wetu. Nitangaze mwaka uliokubaliwa na Bwana, siku ya kisasi, kisasi cha Bwana Mungu wetu.
Siku hii ya leo ndugu yetu Shemasi Dionisi Muchunguzi atawekwa katika daraja la upadre akiwa kasisi kwa mfano wa Melkisedeki na kwa mfano wa Kristo mwenyewe. Basi tumuombe Mungu amshushie baraka zake na mapaji ya Roho Mtakatifu na karama za kikuhani aweze kutimiza kazi yake vizuri, na sisi kwa kufata mafundisho yake, mifano yake, tupate wokovu na furaha zisizokuwa na mwisho. Na sasa tujiandae tukijuta dhambi zetu ili tuweze kutolea vizuri hii sadaka takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu.
Niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Wewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ni wewe uliye peke yako mtakatifu.
Tuombe. E Mungu, wewe umemweka mwanao wa pekee kuwa kuhani mkuu wa milele. Tunaomba hao uliowateua kuwa watumishi na wagawaji wa mafumbo yako wajaliwe kutekeleza kwa uaminifu kazi walioipokea. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Neno la Bwana linijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Aa Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hilo ndilo neno la Bwana.
Iwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki. Iwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na katika mwenendo na katika upendo na imani na usafi, hata nitakapokuja. Ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia ile karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Hilo ndilo neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia.
Waliohudhuria misa hii ni wengi kabisa. Mtazamaji, kumbuka tu kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka kanisa la Rubya, parokia Rubya hapa katika mkoa huu wa Kagera. Hivi sasa askofu ndio ameko tayari pale, tayari kabisa kutoa daraja ya upadre Shemasi Mchunguzi wa Jimbo Katoliki la Bukoba.
Dionysius Mchunguzi.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Nuru ya
Kabla hujachukuliwa mimba, mimi nalikujua. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapomweka wakfu huyu ndugu yetu Dionysius Mchunguzi katika daraja la upadre, maneno hayo yaliyosemwa kwa Yeremia na Mungu aliyemchagua kuwa nabii yanakuja wakati mwafaka. Mungu ndiye mweza yote, naye ndiye huumba na kupanga mambo yote pasipo kubahatisha wala kubabaisha, bali hutekeleza kila kitu kama alivyokipanga mwenyewe. Pia hutenda kwa malengo. Kwake hakuna linalotukia kwa ghafla wala kwa bahati mbaya. Mambo aliyoyapanga anayatekeleza, na wale aliowataka wayatengeneze watayatengeneza, ingawa hamlazimishi binadamu, kwa vile amempa karama ya utashi ya kuweza kuchagua lililo bora. Basi hapo huyu nabii Yeremia akatafakari, na ndipo tunaendelea kusikia akisema, nami nikajibu, Ah, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema, kwa kuwa bado ningali kijana. Yeremia alitambua uzito wa cheo na kazi aliyotarajiwa kupewa. Akatambua kwamba hastahili kumwakilisha Mwenyezi Mungu, kuwa yeye ndiye chombo cha kupeleka ujumbe kwa wanadamu wengine. Alitambua hali yetu ya kibinadamu hailingani kabisa na ukuu wa Mwenyezi Mungu, lakini pia akatambua hata hali yake binafsi, sio sana kwa ukubwa na umri, ingawa anasema mimi ni kijana, lakini pia hata zile fadhila zinazohitajika kwa mtu ambaye atamwakilisha Mungu mbele ya watu. Je, Wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristu kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, kumbuka ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kutoka kanisa la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, misa takatifu ya upadirisho ikiongozwa na
Ndugu zangu wapendwa, muombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyu mtumishi wake aliyemteua kwa kazi ya
Mhashamu Baba Askofu Nestor Ntimanywa kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba.
Kristo utuhurumie. Mwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohani Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo,
Kanisa lote linaombwa kusali kimya kimya, bila kuimba wimbo wowote.
Hivi sasa tukio linalofuatia ni askofu atamwekea mikono bila kusema neno lolote, na vile vile mapadre mbalimbali wataweza kufuatia kumwekea mikono kimya kimya.
Kisha itafuata sala ya kumweka wakfu mteule. Kuwekea mikono na sala ya kuweka wakfu ndicho kiini cha ibada ya kutoa daraja takatifu la upadre.
Kumbuka tu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, kipindi cha Kutoka Kanisani, kutoka parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, parokia Rubya iliyopo wilaya Muleba, Jimbo Katoliki la Bukoba. Leo ikiwa ni Jumapili ya pekee ambapo misa takatifu ya upadirisho ama daraja ya upadirisho inatolewa hapa na Mhashamu Askofu Nestor Ntimanywa wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Kama unavyoona tukio linaloendelea hivi sasa ni mapadre wanamwekea mikono Padre Shemasi Mchunguzi ambaye muda mfupi hivi kuanzia hivi sasa atapewa daraja kamili ya upadirisho. Tupo katika sehemu za mwisho mwisho kabisa kufikia kupewa ile daraja kamili ya upadirisho ambayo tayari atakabidhiwa na kuwa tayari kwenda kuwachunga kondoo wa Bwana. Yeye atakuwa ni mchungaji wa kondoo. Parokia hii mtazamaji, ina historia ya kuvutia sana, ina historia ya kuvutia sana. Kama nilivyokuambia awali ni kwamba ni moja ya parokia za kale kabisa katika jimbo hili Katoliki la Bukoba. Maana walioleta Ukristo hapa ni wamisionari wa White Fathers. Walisumbuka sana, walitembea kwa miguu, kwa nyama porini, magonjwa, wakiuawa na watu ambao walikuwa hawana mapenzi mema, na vile vile basi walipambana pia na biashara za utumwa, na lakini lengo ni kumkomboa Mwafrika na kumpa imani nzuri ya Ukristo. Na Ukristo kama nilivyokuambia uliingia hapa katika kitongoji hiki cha Rubya mwaka 1904.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya wanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika. Kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kulinda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika agano la kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kuwatawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara.
Tayari mtazamaji wa TBC1 tumepata padre mpya kutoka parokia hii ya Rubya. Kama unavyoona hivi sasa basi ndo anavalishwa mavazi ya upadrisho. Anavalishwa pale mavazi ya upadrisho. Tayari tumempata padre na anavalishwa kuanza kazi, anavalishwa ule mshipi kwenda kuanza kazi ya kichungaji. Amependeza kweli kweli, na kanisa linaangalia tukio hili la pekee la kusisimua ambapo yeye ni mchungaji wa kondoo kuanzia hivi sasa rasmi. Anavalishwa mshipi vizuri kabisa pale kiunoni mwake. Mshipi una nguvu, mshipi ambao unaweza ajifunge vizuri kabisa ili kwenda kutumikia kanisa kwa nguvu zake zote.
Baada ya kuvikwa mavazi ya kipadre, Padre Dionisi Mchunguzi atamwendea Baba Askofu na kupakwa mafuta ya Krisma viganjani. Tendo hili linamfanya padre kuwa mpakwa mafuta, yaani mpewa mafuta ya baraka.
Baada ya kuvalishwa mavazi hayo, basi nami tunasikia kwamba atapakwa mafuta ya Krisma katika mikono yake mitakatifu.
Mikono yake itakuwa mikono mitakatifu, mikono ya kubariki, mikono ya kutakatifuza, mikono ya kutunza kwa heshima mbele ya Mungu na mbele ya watu. Na baada ya kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma, Padre Dionysius atapokea vifaa vya kutolea sadaka takatifu ya misa.
Baada ya kupakwa mafuta hayo matakatifu ya Krisma, baadaye atapokea vifaa vya kufanyia misa ikiwemo kalisi na vifaa vingine ambavyo atavitumia kwa lengo la kufanyia misa takatifu ama kuadhimishia misa takatifu ya kila Jumapili. Hivi sasa ile tukio la kupakwa mafuta ya Krisma katika viganja vyake ndiyo linafanyika. Tuangalie kwa makini.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Tayari pale ananawa mikono yake na tayari anatakabidhiwa vifaa vya kusomea misa takatifu kwa kila siku, yeye akiwa ni mchungaji wa kondoo. Na tunaona pale hivi sasa basi ndio anapokea kalisi. Na
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Tayari amekwisha pokea vifaa vya kusomea misa takatifu na hivi sasa ni wimbo unafuata. Waimbaji hawa wa kwaya pamoja kutoka parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, parokia Rubya iliyopo katika wilaya hii ya Muleba, mkoa wa Kagera, ndio wanashangilia kwa furaha kabisa wimbo mzuri ambao ni wa kumpongeza padre mpya, Padre Mchunguzi. Mtazamaji, kama unavyoona shangwe shangwe wanashangilia. Huyo ni mama mzazi wa padre akiwa amependeza kweli kweli, akiwa na furaha moyoni kwamba amemtoa mwanae kuwa sadaka katika kulitumikia kanisa la Mungu, na huyo ni baba yake mzazi. Wako tayari pale na wao wanajiandaa kwenda kumpongeza mwanao ambaye amefanikiwa kupata daraja takatifu ya upadre katika kanisa hili la kihistoria, kanisa la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, parokia Rubya hapa Muleba, kutoka mkoa huu wa Kagera.
Washangiliwe nao wajomba, washangiliwe hawa wenzetu, shangwe. Washangiliwe na mashangazi, washangiliwe hawa wenzetu, shangwe. Shangwe, shangwe. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba nikapendeza.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, umependa mapadre wako walihudumie taifa lako kwenye altare zako takatifu. Tunaomba utumishi wao ukupendeze daima kwa nguvu ya sadaka hii, na huo utumishi wao ulete matunda yenye kudumu siku zote katika kanisa lako.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu umemweka mwana wa pekee aliyepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu kuwa kuhani wa agano jipya la milele. Umependa pia ule ukuhani wake mmoja tu uhifadhiwe katika kanisa. Yeye anawapa watu wake ukuhani wa kifalme, na kwa wema wake anawateua watu washiriki kazi yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Kwa jina lake wafanye tena ile sadaka ya kuwakomboa watu na kuwaandalia wanao karamu ya Pasaka. Mapendo yao yawe mfano kwa taifa lako takatifu. Wawalishe kwa neno lako na kuwaburudisha kwa sakramenti. Watoe uzima wao kwa ajili yako na kwa ajili ya wokovu wa ndugu zao. Wajitahidi kufanana na Kristu, watoe siku zote ushahidi wa imani na mapendo yao kwako. Kwa hiyo, E Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakutukuza tukisema kwa shangwe. E Bwana Baba mwema, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, Usipokee na kuzibariki dhabihu hizi takatifu nazokutolea kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Kubali kuliletea amani na umoja, kulilinda na kuliongoza popote duniani. Tunakutolea pia kwa ajili ya mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto, nami mtumishi wako ambayo naongoza jimbo hili pasipo mastahili yangu, na msaidizi wangu Askofu Methodi Kilaini, na wote wenye kushika imani Katoliki ya mitume.
Ee Bwana, wakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa, wewe wajua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii ya kukusifu, nao wenyewe wanakutolea sadaka hiyo kwa ajili yao na jamaa zao, ili waokoke na tumaini lao la kupata uzima na usalama litimie. Ndivyo wanavyokuomba wewe, Mungu wa kweli, Mungu wa milele.
Tunashirikiana kumheshimu kwanza Maria Mtukufu daima Bikira, mama wa Yesu Kristu, Mungu Bwana wetu. Halafu tunamheshimu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Toma, Yakobo, Filipo, Bartolomeo, Mateo, Simoni na Tadeo, Lini, Kreti, Klementi, Sisti, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote. Utujalie ulinzi wako kwa mastahili na maombezi yao, ili tuwe salama katika mambo yote.
Kwa hiyo e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na jamaa yako yote. Tunakutolea pia kwa ajili ya huyu mtumishi wako uliyependa kumpa daraja ya upadri. Utunze kwa rehema yako ndani yake mapaji yako, ili atimize kwa nguvu za Mungu hayo aliyojaliwa nawe. Utujalie amani yako maishani mwetu, utuepushe na laana ya milele, utuweke miongoni mwa wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Siku iliyotangulia kuteswa kwake, yeye alitwaa mkate katika mikono yake mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Baba yake Mwenyezi, akakushukuru na kukutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe katika mikono yake mitukufu, akakushukuru na kukutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Tutangaze fumbo la imani.
E Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
kwa hiyo e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu Tunakumbuka mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu. Tunakumbuka pia kufufuka kwake katika wafu na kufufuka kwake mbinguni kwa utukufu. Ewe Mwenyezi, kati ya zawadi ulizotujalia tunakutolea sadaka safi na takatifu, yaani mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa rehema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abeli mtumishi wako mwaminifu, na sadaka ya babu yetu Ibrahimu, na ile sadaka takatifu isiyo na doa aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu umtume malaika wako mtakatifu aichukue sadaka hii na kuipeleka kwenye altari yako mbinguni mbele ya uso wako mtukufu. Nasi tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao katika altari hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni.
Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie nafasi tukae pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu Yohani, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelini, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia, Dionizi na watakatifu wako wote. Tunakuomba utupokee kwa huruma miongoni mwao, ingawa hatustahili.
E Bwana, kwa njia ya Kristo unaumba daima mema yote na kuyatakasa, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Tazameni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili wa Kristo utulinde tupate uzima wa milele.
Ninapokula mwili wako e Bwana, moyoni mwangu jaa furaha. Ninapokunywa damu yako e Bwana, moyoni mwangu jaa amani.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kanisa la kihistoria la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, kitongoji cha Rubya, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera, ambapo leo hii misa ya upadirisho imeweza kufanyika na kumpata padre mpya, na hivi sasa Wakristo ndio wanaalikwa mezani kuja kumpokea Yesu Ekaristi.
Chakula hiki Bwana kitoka cha mbinguni, kinywaji hiki Bwana kitoka cha mbinguni, kweli ni uzima Bwana, nipe siku zote, ukae ndani mwangu Bwana, nami ndani mwako milele na milele.
Baraka yake Mungu Mwenyezi Ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.
Amina.
Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Tunaamini kwamba mwana wa pekee wa Mungu alikuja na tunatazamia atakuja tena. Tunamwomba Mungu Mwenyezi mwenye huruma awatakase na kuwazidishia neema zake anapokuja huyo mwanawe. Katika maisha yenu ya hapa duniani, Mwenyezi Mungu awajalie imani thabiti, mkae mkitumaini kwa furaha na kwa mapendo ya kweli. Ninyi mnatazamia kwa furaha kuja kwake mkombozi wetu alipojifanya mwanadamu. Namwomba Mwenyezi Mungu awajalie tuzo ya uzima wa milele hapo mwanawe atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, misa ndio imemalizika punde, na kumbuka tu Jumapili hii ya leo tumeweza kusali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kutoka kitongoji cha Rubya kilichopo wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera. Na kitongoji hiki mtazamaji wangu kinapatikana zaidi ya kilomita 75 kutoka mji wa Bukoba. Misa hii ilikuwa maalum, ilikuwa ni misa ya upadirisho ambapo imeongozwa na Muhasham Baba Askofu Nestori Ntimanywa wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Kwaya iliyotumbuiza katika misa hii ya pekee ni kwaya ya pamoja kutoka parokia hii ikishirikisha kwaya ya Mtakatifu Daudi, kwaya ya Mtakatifu Cecilia, vile vile kwaya ya Mtakatifu Maria Goretti, zote kutoka hapa katika kitongoji hiki cha Rubya mkoa huu wa Kagera. Niliyokuletea kipindi hiki cha kutoka kanisani kwa niaba ya mpiga picha wangu pale Joseph Chalanga, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi nikikuaga kutoka kanisa la kihistoria lililojengwa mwaka 1904.